Siku ya leo tutajifunza katika neno la Mungu, na neno tutakalojifunza ni neno lililoko katika kitabu cha Nyakati wa Pili
Ore enkolong e taata kiteng'eni ororei le Nkai naa ore ororei likigira aiteng'en enkitabu ororei lotii atua Nyakati wa Pili
20 mstari wa kwanza.
20 orkereri le dukuya.
Tutarukaruka, alafu kuna vitu tutajifunza,
Kilang'ilang netii sii ntokitin nikigira aiteng'en.
Kuna vitu ambavyo tutajifunza.
Etii ntokitin nikinteng'enu.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Kwa nini tunajifunza hili neno?
Kanyoo pikigira aiteng'en ele rorei?
Kuna watu wengi wanapokuwa kwenye vita
Ketii iltung'anak kumok ore egira atii atua olarrabal
wanapoteza tumaini,
nipoteza niminie osiligi.
Wanapoteza tumaini kabisa.
Niminie osiligi tukul.
Lakini kuna watu wengine vita vinavyotokea hawajitengenezei ili washinde hiyo vita.
Kake etii irkulie tung'anak laa tenepuku olarrabal Mitibirakino eniko piisud ilo arrabal.
Tutajifunza kwenye hilo neno.
Kiteng'eni ilo rorei.
Nyakati wa Kwanza, mtu mmoja anisomee 20 mstari ule wa kwanza.
Ore kitabu e Nyakati wa Kwanza,
Kitu cha kwanza tutakachojifunza,
ore enedukuya nikinteng'enuo,
kumtafuta Bwana au kutafuta uso wa Bwana.
Piking'oru Enkai au piking'oru enkomom Olaitoriani.
Lakini kitu cha tatu,
Kake ore eneuni,
vita ni vya Bwana.
Ore olarrabal naa ole Nkai.
Kwa unapotafuta uso wa Bwana, vita sio vya kwako, ni vya Bwana.
Ore igira aing'oru enkomom Olaitoriani, Ore olarrabal neme olino, ole Nkai.
Kitu cha nne ni kujipanga.
Ore eniong'uan, Iyie pitem kewon, pimpanga kewon.
Kujipanga, kujitengenezea.
Pintibiraki kewon.
Kwa tutajifunza hivyo vitu vinne.
Kwa hiyo kipuo aiteng'enu nena tokitin ong'uan.
Nimesema kitu cha kwanza, kutafuta uso wa Bwana.
Ore enedukuya, Ping'oru enkomom Olaitoriani.
Kutafuta uso wa Bwana.
Ping'oru enkomom Olaitoriani.
Kitu cha pili, vita ni vya Bwana.
Ore eniare, ore olarrabal Naa ole Nkai.
Kitu cha tatu, kujipanga.
Ore eneuni, Pirreten kewon.
Kujipanga.
Pirreten kewon.
Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moab na wana wa Amon na baada ya Wameoni wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Wakaja watu waliyemwambia Yehoshafat wakisema, inakuja jamii kubwa juu yako. Umeona? Kwa hiyo hawa ni watu wamejipanga, na walipojipanga kuna mtu akaja kuleta taarifa. Sasa huyu mtu alipoleta taarifa, Yehoshafat akashtuka, akaogopa. Unajua, mara nyingi tunapopita kwenye changamoto, kuna mioyo ya watu inaweza ikashtuka, kuna mioyo ya watu inaweza ikayeyuka, kuna mioyo ya watu inaweza ikapoteza tumaini. Yehoshafat alipoambiwa kwa habari ya vita, hebu soma mistari miwili hapa, anasemaje? Wakamwambia,
Watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo En-Gedi. Yehoshafati akaogopa.
Yehoshafat, hebu tuseme wote, Yehoshafat akaogopa.
Neurishoi.
Sema amina ya nguvu. Sasa Yehoshafat alivyoogopa, si amenyamaza kimya. Ukiangalia mstari wa 3, maandiko yanasema akamtafuta Bwana katika vita yake.
Orkereri le uni, nejo nchisira, Ning'oru Olaitoriani tiatua olarrabal lenye.
Sio kwamba ameambiwa habari ya vita akaogopa akanyamaza.
Nelikini ake habari olarrabal neurishoi negira.
Alipoambiwa tu habari ya vita, hebu tuangalie mstari wa 3 anasemaje.
Ore ake peelikini olarrabal, Ore ilo kereri le uni enejoito.
Yehoshafat akafanyaje?
Kanyoo etaasa inakata?
Akauelekeza uso wake
Yehoshafat alipoogopa akaelekeza uso wake kumtafuta Bwana.
Ore Yehoshafat Neyaki enkomom enye Olaitoriani aing'oru Enkai.
Ni watu wangapi leo unapita kwenye changamoto, akili inakujia kumtafuta Bwana?
Nikilotoki enkipiripirata ping'oru Enkai.
Sema amina ya nguvu. Mwambie jirani yako, hapo ndio watu wengi wanapofungwa mabao.
Ine wueji eenieki iltung'anak kumok irbao.
Huyu Yehoshafat alipoambiwa habari ya jeshi linalokuja, maandiko yanasema akageuza uso wake amtafute Mungu.
Ore inakata Yehoshafat ore ake peelikini habari oljeshi lolotu, nejo nchisira, nibelekeny enkomom enye Ping'oru Enkai.
Kwa nini akageuza uso kumtafuta Mungu?
Nibelekenya
Anajua msaada wake uko katika Mungu.
Keyiolo ajo ore eretoto enye naa atua Enkai.
Unapojua msaada wako uko katika Mungu, unapopitia changamoto yoyote, Vita yoyote, unapopitia dhiki yoyote, kitu cha kwanza ni uso wa Mungu unatafuta.
Teniyiolou ajo ore Igira aimaa atua olarrabal, igira aimaa atua oloipish, ore enedukuya ning'oru enkiriko Olaitoriani.
Kwa nini alitafuta uso wa Mungu?
Kainyoo piing'oru enkiriko Olaitoriani?
Anataka apigane vita vyenye ushindi.
Akeyieu peerare olarrabal oidim aisula.
Kuna watu wengi wanapigana vita ambayo haina ushindi.
Etii iltung'anak loimita kake miidim aisula.
Sema amina ya nguvu.
Tejo amen.
Unapopigana vita, unapokuwa kule nyumbani kwako, unapokutana na changamoto yoyote, kitu cha kwanza inatakiwa ije kwenye akili yako ni kutafuta uso wa Bwana akupe maelekezo kwenye vita unayepitia.
Ore igira aara tiatua olarrabal, itii enkang ino, igira atumore ore enedukuya nayieu peelotu atua enkipiripirata inonok, ning'oru enkomom kiutaa tiatua ilo arrabal liimarita.
Sema amina ya nguvu.
Tejo amen engolon.
Kwa hiyo Yehoshafati, maandiko yanasema alipogeuza uso kumtafuta Mungu, hapo endelea kidogo, akaamuru wale watu,
Ore inakata nejo enkisisa, ore ake piibelekeny enkiriko enye,
Akatangaza amri ya watu kufunga
akatangaza watu kufunga katika Yuda yote.
katika Yuda yote.
Unajua kwa nini alitangaza?
kanyoo petolimuo inakata?
Maana yake hawa watu wanaekuja kupambana na Yehoshafati watapambana pia na Yuda, watapambana.
Amu ore kulo tung'anak looponu aarare Yehoshafat, earare ake sininye Yuda, kearare.
Kwa hiyo Yehoshafati alipopata hiyo taarifa, akawapa watu taarifa ya kila mtu kufunga kumtafuta Bwana, ili lile jeshi
Ore Yehoshafat peetum ina taarifa, neliki siinche irkulie aajo kila oltung'ani teeni aing'oru Olaitoriani. Ore peelotu ilo jeshi, ore peelotu ilo jeshi, ninepu eeta engolon naidim ataarare.
litakapokuja wakute wana nguvu ya kupigana. Sema basi amina ya nguvu. Ndio maana anasema akawaambia wote wafunge.
Nejokini pookin,
Yuda wakakusanyika pamoja
Yuda akakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko na Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana.
la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, Ee Bwana, Mungu wa baba zetu, wewe uliye
Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu. Sasa angalia, wakati wanakusanyika wakaanza kuomba.
ore ake peegira aiturrur, niteru asai.
Hebu soma mstari wa 15 anasemaje?
Ore entoki niteru asai.
Wakaanza kuomba. Walipokuwa wanaomba, Yuda wote wameitika, wamekusanyika wote.
Ore egira niiru Yuda itururo te ore egira
Wakati wanaomba, sikia kitu Bwana anachoambia kwenye hiyo vita.
inining'o enajokito Enkai tiatua ilo arrabal.
Sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati.
Sikieni Yuda yote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope.
Bwana awaambia hivi, msiogope,
Mwambie jirani yako usiogope.
Nejo olelo lino miurihoi, homo miurihoi.
Neno usiogope yuko kwa mtu anayetafuta uso wa Bwana kwenye vita.
Oloing'orita enkiriko Enkai tenkata olarrabal.
Neno usiogope yuko kwa mtu anayepita kwenye changamoto, anayetafuta uso wa Bwana kwenye changamoto yake.
Ore peetejo etii atua loimaa arrabal, oing'orita enkiriko Olaitoriani tiatua nkiiman naimita.
Sijui kama tunaelewana wote vizuri.
Mayiolo tenaa kigira anining'uno.
Mwambie jirani yako neno usiogope iko ndani ya mtu anayepita vita, alafu ndani ya ile vita akaweka kila kitu chini, akaanza kutafuta uso wa Bwana.
Ore entoki naji usiogope etii atua oltung'ani loimaa arrabal. Ore atua ilo arrabal nepik entoki pookin, niteru aing'oru enkiriko Olaitoriani.
Anasikia neno usiogope.
Nening'o
Sema amina ya nguvu.
Tejo amen engolon.
Haleluya, haleluya. Sasa hebu endelea kidogo, anasemaje?
wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi,
Wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi hili, kwani vita si vyenu, bali ni ya Mungu.
kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Mwambie jirani yako, ukitafuta uso wa Bwana, vita sio ya kwako.
Tening'oru enkiriko Olaitoriani, ore olarrabal neme olino.
Mshike basi, mwambie acha kupigana vita, utapigwa.
Mintoki aara olarrabal amu kiara.
Sema basi amina ya nguvu.
Tejo amen engolon.
Walipomtafuta Mungu, maandiko yanasema mstari wa 15, Mungu akawaambia msiogope, msiogope jeshi linalokuja, usiogope miungu ya kwenu, usiogope madhabahu za kwenu, usiogope wachawi, usiogope chochote kinachofanya vita na wewe.
Ore ake piing'oru Enkai, nejo sirari nejoki Enkai miurihoi. Miurei oljeshi, miurei enkerai miurei ilasarri, miurei ilasarri, miurihoi Ore entoki nejo ore olarrabal olarrabal naa olenkai.
Anasema vita sio ya kwako, bali vita ni vya Bwana. Mwambie jirani yako kujipanga.
Pijipanga.
Sasa angalia huo mstari wa 17, hiyo 20:17. Yehoshafati anaambiwa hata pamoja vita ni vya Bwana.
Nejokini Yehoshafat, eji ninye ore olarrabal naa olenkai, esipa ore olarrabal naa olenkai, kake ore amu enenkai, kila oltung'ani nerreten kewon.
Ni kweli vita ni vya Bwana, lakini pamoja na ni vya Bwana, kila mtu ajipange. Sema basi amina.
Tejo amen.
Kwani unafikiri kama vita ni vya Bwana unaenda kumnyokea adui mwenye silaha, si atakulenga?
Tenaa olarrabal naa olenkai erikilekino irmang'ati,
Ni vya Bwana, lakini lazima upangwe.
ai enenkai kake
Ufalme wa giza, ufalme wa nuru unatambulikana katika neno la Mungu, na ufalme wa giza unatambulika katika matendo mafu,
Ufalme naimin. Ore ufalme neyiolouni tiatua ororei lenkai. Ore ufalme neyiolouni tiatua ntokitin torrok.
matendo mabaya.
Ntokitin torrok.
Sasa hizi falme zote mbili unapopigana kwenye eneo ambalo anga lake watu wake wana utaratibu ya miungu, anga lake lina utaratibu wa madhabahu aina fulani, Unapopambana lazima ujipange, na usipojipanga zile madhabahu zitafanya vita na wewe, na utakuta watu wengi watajisalimisha,
Ore kuna falme pookin, ore egira aara tiatua ewueji apa ore neeta utaratibu onkai, neeta utaratibu. Lazima piirretena. Ore piiretena, ore nena madhabahuni nekiarare. Ninepu irkulie tung'anak kumok eru.
utajisalimisha kwa sababu haujajipanga.
Eru irkumok. Amu ntiretena.
Kanisa likijipanga lazima litashinda malango ya kuzimu, lazima malango ya kuzimu kanisa litashinda.
Teneretena kanisa, kiisul ake imalangoni Ore imalangoni lemeneng'a
Lakini pamoja na kushinda, pamoja na kushinda, lazima wajipange.
ore pamoja aisul, pamoja aisul, lazima peretena.
Sasa sikiliza mstari wa 17. 17 anasemaje? Aha.
Nasema hamhitaji kupigana vita.
Aha. Aha. Hamuhitaji kupigana vita. Hebu tuseme wote, hatuhitaji kupigana vita.
Meyieuni mikiara tolarrabal.
Kila mtu basi sema kwa sauti, hatuhitaji kupigana vita.
Meyieuni mikiara tolarrabal.
Sema kwa sauti tena, hatuhitaji kupigana vita.
Meyieuni mikiara tolarrabal.
Bali
Jipangeni.
bali jipangeni.
Materetenata.
Umesikia hapo vizuri?
Mayieu
Hamuhitaji kupigana vita, bali fanyaje?
olarrabal kake
Jipangeni. Kwa sio unapigana, unajipanga.
maiyararate ake teretenata.
Nani ameelewa kitu ninachozungumza?
Kaja nagira alimu inajoito.
Hamuhitaji kupigana vita.
Meyieuni niarara.
Kitu kinachotakiwa nini?
Ore entoki nayieu piretenana.
Ni kujipanga. Ukiona madhabahu zimekuwa nyingi katika boma unaloishi, katika eneo la kazi unalofanya, katika eneo lako, eneo la miliki yako, hauhitaji kupiga kelele, kuwapigia wafanyakazi, kumpigia bosi, kupiga kwenye boma.
Tenidol ajo tiatua enkang nitii, tiatua nigira aasie esiai, tiatua ewueji nigira meyieuni niara, niaraki niarare orbosi, niarare tialo
Kama boma lenu halimtaki Mungu, hauhitaji kupiga kelele.
tenemeyieu meyieuni niar tenemeyieu orpayian meyieu airetena.
Kama mume wako hataki uombe, hahitaji upige kelele. Unajipanga. Panga, lazima mambo yako yatakaa vizuri.
Ore ake piretena, ore mbaa inonok netoni esidai.
Ukiona mambo yako yanavurugika, yanavurugika kwa sababu haujajipanga.
Tenidol imbaa inonok egira ainyala, akinyala amu niretena.
Anza kujipanga ili mambo yako yakae vizuri.
Ntera teretena peetumo mbaa inonok esidai.
Tiakina jipanga ibidole baki none wete shida.
Teretena pidol imbaa.
Sema amina ya nguvu. Tiakina jipanga hii. Tiaki jipanga hii ndani ya Yesu Kristo. Sema amina, amina. Majira makidoni ngendo kinatenda.
Kama unasikia
Tiaki jipanga hii ndani ya Yesu.
teretena tenkarna.
Tiaki hao maadui wanafanya vita na wewe.
Ore lelo mang'ati
Mwambie wanakuchanganya akili ili usijipange.
kegira aiteng'en elukunya pemeretena.
Mwambie wanakuchanganya akili ili usijipange.
Egira ainyal elukunya
Weka ratiba zako vizuri.
tipika ratiba ino esidai.
Hata kama majeshi yanakuja, hata kama kuna vikao vimeandaliwa, hata kama tayari njia unaona majeshi yale pale, wewe jipange.
Ebaiki ninye ebaiki ninye netii ebaiki ninye nidol ajo teretena nejo entisira
Wakoma, maandiko yanasema, walisema tukienda kwa jeshi la Washami tutakufa, tukikaa hapa tutakufa.
tenikipuo nejo tenikitoni nikimuta.
Wakajipanga.
Teretena.
Walipojipanga, wakati wanaendea jeshi la Washami, maandiko yanasema Bwana akakamatishia nguvu, nguvu ikawa kwa miguu yao wakati wanatembea.
Ore ake ore ake kipoito nejo entisira nibung'aki ore ake nejo entisira.
Maandiko yanasema Washami wakakimbia wenyewe, Washami wakakimbia wenyewe, hawajaambiwa kimbia.
Ekwet.
Mwambie ndani ya kujipanga kuna nguvu.
Tiaki ore atua erretenare neeta engolon.
Tena ndani ya ngolo kujipanga, sema amina.
Erretena netii engolon.
Kwa kwenye mstari wa 17, kwenye mstari wa 17 Mungu anawaambia pamoja umepiga nduru watu wafunge, pamoja umetangaza watu wanitafute uso, lakini nenda kawaambie watu wajipange.
Ore orkereri le 17 nejo nji. Ore amu itejo peen iltung'anak, tenebo itejo maing'or kake shomo tiaki iltung'anak teretena.
Sema amina.
Nejo amen.
Alafu akishajipanga, tengeneza waimbaji wakae kumwimbia Bwana katika uzuri wa utakatifu wake.
Ore ake peretena, ntibira loosaen netoni negira arany tiatua esidai tesinatisho.
Sema amina.
Nejo amen.
Si anaimba tu.
Mee kerany ake.
Najua ukiimba tu, ukiimba tu, kama hujajipanga hamna kitu.
Tenirany ake kake
Hebu mwambie jirani yako, kumbe kuimba naye ni silaha.
ore sinye eranyare naa esilaha.
Kitu chochote ni silaha cha Mungu maadamu anayetoa amejipanga.
Entoki pookin naa esilaha
Mungu ni silaha.
Ore ina naa silaha.
Kama umejipanga kwenye kuomba kwako, kuomba kwako ni silaha.
Teninjipanga Ore ina omono ino naa silaha.
Kama umejipanga kwenye kusoma neno, kule kusoma neno ni silaha.
Teninjipanga
Kila kitu cha Mungu ni silaha. Kama mtu amejipanga, mwambie kama umejipanga, kila kitu kwako ni silaha.
Ore oltung'ani teneterretene, teniterretene, Ore entoki pookin teine naa silaha.
Sema basi amina ya nguvu. Mwambie vita ambayo unapitia saa hii, mwambie Mungu anakuambia jipange.
Kijokito Enkai terretenai.
Kuna wengine wanapigana vita wenyewe, unapigana.
Etii iltung'anak laa kegira aara Niara.
Kuna watu hapa mioyo mpaka imevuja jasho.
Ore iltauja Itaara.
Umepigana, Umepigana, Umepigana.
Itaara tukul. Itaara tukul.
Mwachie Bwana. Mwambie jirani yako, mwachie Bwana vita vyako.
Tapaliki Olaitoriani olarrabal lino.
Piga kelele, sema amina, amina. Sasa malizia hilo andiko tukaingie kwenye maombi. Aha.
Ilo sirata enkomono.
Inasema,
Aha.
Simameni mkauone wokovu
Simameni mkauone wokovu wa Bwana Ulio pamoja nanyi.
pamoja nanyi.
Hebu mwambie jirani yako, simama ukaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Ntahoi.
Yaani baada ya kujipanga sasa, ukishajipanga unasimama.
Ore ake piirretena ntahoi.
Mwambie jirani yako unasimama.
Nintaho.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Aha.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope.
Aha. Msiogope Wala msifadhaike.
Wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao,
Kesho tokeni juu yao wakati mmejipanga, Kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Aha.
Yehoshafati akainama kichwa
Aha. Kifudifudi.
Wakaanguka mbele za Bwana.
Wakaanguka mbele za Bwana.
Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana.
Aha. Aha.
Na Walawi wa wana wa Kohathi na wa wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana.
Aha. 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 Wakasimama ili wafanyaje jamani?
Nitaho
Hivi unaonaje vita unaishinda tu kwa kuimba?
Kai idol olarrabal laa airany ake
Unajua mtu akikukasirisha ukiimba haupati pressure.
Tenikintagor oltung'ani nirany Itum emoyian oltau.
Sijui kama watu wamenielewa vizuri.
Mayiolo tenaa kegira ainining'isho.
Hebu mshike jirani kumwambia ukiona mtu anakukasirisha imba.
Oltung'ani ajo kintagorito taranya.
Sema basi amina.
Amen.
Wala mtu mwenye hasira hawezi kuimba.
Kake ore oltung'ani loota hasira meidim ataranya.
Ataweza kuimba?
Idim ataranya?
Mtu mwenye uchungu hawezi kuimba.
Ore oltung'ani loota emion toltau meidim ataranya.
Mtu anaimbaga siku zote ni mtu mwenye furaha.
Ore oltung'ani loidim ataranya naa ilo loota enchipai.
Sasa anasema alipowapanga Walawi wakasimama kumwimbia Bwana katika uzuri wa utakatifu wake.
Ore ake piipanga nitau Walawi neranyaki Tiatua enkishaa.
Sema amina ya nguvu. Kwa lile jeshi linapokuja, wanaona tu watu wamejipanga, sauti ya kwanza mpaka sauti ya nne, wakaona watu kama akili zao zimeruka, lakini kuna fire iko mbele ya hawa watu, kuna moto uko mbele ya hawa watu, kuna nguvu iko mbele ya hawa watu.
Ore ake pelotu ilo jeshi nedol iltung'anak mpaka nedol ajo
Wakati wanaimba, mimi sijui nini kimetokea, wajamaa wakatandikwa.
Ore ake egira mayiolo ajo kainyoo Neer
Sema amina. Tena mitoki aitumia ngolo na mna ngolo na gani na shetani. Nguvu ya ugali haiwezi kumpiga shetani.
Meeta engolon orgali oloirua.
Nguvu ya ugali inajenga mwili. Sema amina.
Orgali osesen.
Mwambie basi jirani yako, nguvu ya chakula haiwezi kumpiga shetani.
Meidim ataara oloirua.
Sema basi amina ya nguvu. Kinachompiga shetani ni nguvu ya rohoni na maelekezo kutoka kwa Mungu.
Ore entoki naar oloirua engolon oltau Eutaroto napuku.
Sema amina ya nguvu. Walawi wakaanza kumwimbia Bwana. Ehe.
Aranyaki Enkai.
Kwa sauti kuu sana.
Kwa sauti kuu sana. Sio ambayo naimba. Anasema kwa nguvu sana. Tolodo.
Orkelele sapuk.
Keke. Yaani mtu anatoa puli mpaka anasikia kifua kama inataka kupasuka.
Nitau osauti tukul. Nening orgoo lenye egira akeju
Aise, Yesu ni mzuri.
Sidai Enkai.
Kuye kake sidai amani. Sema amina, amina. Sema amina. Kwa sauti kuu sana. Aha.
Sapuk naleng.
Nasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Aha. Aha.
Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka.
Yehoshafati akasimama akasema, Sikieni, enyi Yuda, nanyi wenyeji wa mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika.
Aha. Aha. Sikieni, enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, Ndipo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii,
Waaminini manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa. Sema kuna kuthibitika na kuna kufanikiwa. Vitu vingapi?
Ntokitin are.
Kuthibitika na kufanyaje? Na kufanikiwa ni vitu viwili.
Jirani yako mwambie wa kumsifu katika uzuri wa nini?
Basi serema. Tiatua enkishaa esinyatisho enye.
Tena naona enkishaa esinyatisho enye.
Enkishaa esinyatisho enye.
Unajua kumwimbia Bwana ni silaha, lakini watu wengi hawajui.
Ore ake piiranyaki Enkai naa esilaha. Kake ore iltung'anak kumok meyiolo.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Kumwimbia Mungu katika uzuri wa nini? Wa utakatifu.
Tiatua enkishaa esinyatisho enye.
Uzuri wa nini?
Tiatua enkishaa Enkishaa esinyatisho.
Wa utakatifu. Angalia leo watu wengi wanayemwimbia Mungu.
Ng'urai akeyie iltung'anak loosita.
Unakuta mtu anamwimbia Mungu, unakuta mwingine amepasua sketi mpaka nguo ya ndani inaonekana.
Ainepu oltung'ani eranyakita Enkai. Etapala osapuk Kelio mpaka irkarash.
Akiruka tu hivi pa, unaona nguo ya ndani.
Nidol irkarash liatua.
Huyo mtu akiimba namna hii anaachilia uzuri wa utakatifu au anaachilia nini?
Amaa ilo kenkishaa esinyatisho eng'uikita anaa inyoo?
Mwingine amevaa nguo inambana makalio
Nikumolika nyoo paliki irkarash liakibala.
mpaka hawezi hata kuruka.
Miidim ninye.
Unaona tu anatikisa kichwa namna hii, anatikisa kichwa hivi.
Elukunya ake eton aibung'unie. Elukunya ake ibung'ung'unie.
Uzuri wa utakatifu.
Enkishaa esinyatisho.
Hebu mwambie jirani yako uzuri wa utakatifu.
Enkishaa esinyatisho.
Mwambie wakati unamwimbia Bwana, mwambie kaa vizuri, mwambie vaa vizuri, usivae nguo ya aibu, usivae nguo inaonyesha maumbile ya ndani.
Ore igira aranyaki Enkai, minchop irkarash Minchop irkarash.
Kuna viungo vya siri ambayo itakiwa ionekane.
Etii ntokitin eatua nemeyieu.
Sema basi amina ya nguvu. Ili unapoimba, area za wale unayewaimbia ihame iende moja kwa moja kwa Bwana.
Ore ake igira
Sasa kama watu wanaimba, kijana akaona kachupi, Hebu sema akaona.
Ore peerany iltung'anak, nedol orkijanai enchuki.
Unafikiri bado atamwimbia Bwana? Ndela ambayo
Atakuwa anakuangalia wewe.
Inahama inaenda huko, Anamsifu Bwana, FM imeshafyetuka.
Neeku taa king'orita. Kake idipa eng'eno enye aiterukayu.
Sema basi FM imeshafyetuka.
Idipa eng'eno aiterukayu.
Kuna upako hapo tena.
Ketii oilata inewueji aitoki.
Sema tena uzuri wa utakatifu.
Enkishaa esinyatisho.
Mtingishe, mwambie, mwimbie Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Taranyaki Enkai tenkishaa.
Piga kelele, sema amina. Majirani sina hiyo Olaitoriani. Mwambie jirani yako uzuri wa utakatifu.
Enkishaa esinyatisho.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Inatakiwa ukimwimbia Bwana, hata jasho lako liwe na upako wa kumfukuza shetani, liwe na upako wa kuondoa mapepo.
Ore teniranyaki
Jasho tu wakati unamsifu Bwana.
Jasho ake itaranyita Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, msifu Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Taranyaki Enkai tenkishaa esinyatisho enye.
Sema amina ya nguvu.
Tejo amen engolon.
Sema amina ya nguvu. Umenielewa vizuri?
Igira aning' esidai.
Hatumwimbii Bwana tupate pesa.
Maikiranyakita Enkai
Hatumwimbii Bwana ili maisha yetu yakae vizuri. Tunamwimbia Bwana maana ni mzuri.
Aikiranyakita Enkai.
Bwana ni mzuri.
Sidai Enkai.
Mungu anatuambia sidai Olaitoriani tenkarna e Yesu.
Ni mzuri kwa jina la Yesu.
Mungu mwenyewe anatuambia sidai Olaitoriani.
Sidai Olaitoriani.
Mpe tano, mwambie sidai Olaitoriani.
Mungu ni mzuri.
Ndio Yesu ba. Ndio Yesu ba. Geukia wa pili na wa tatu, mwambie sidai Olaitoriani. Tena na sidai Olaitoriani. Tena sidai Olaitoriani. Jifunze kumwimbia Mungu.
Ninteng'enu iyie ninko enirany.
Yehoshafat alishinda kwa kuimba tu, Lakini kuna yale maeneo manne.
Ore Yehoshafat nisula. Kake etii nena wuejitin ong'uan.
Sema yale maeneo manne.
Nona wuejitin ong'uan.
Sema maeneo manne.
Nona wuejitin ong'uan.
Sema eneo la kwanza, kutafuta uso wa Bwana kwenye vita,
Ore enedukuya, ning'oru enkomom Olaitoriani tiatua olarrabal.
Sio uso wa mtu,
Mee enkomom oltung'ani.
Kutafuta uso wa Bwana.
Ning'oru enkomom Enkai.
Bwana asifiwe.
Meisisi.
Lakini ujijue unapotafuta uso wa Bwana, ujue vita ni vya Bwana, sio vya kwako.
Niyiolou sii Niyiolou ajo olarrabal loo lenkai.
Kwani ubebe vita mpaka unavuja moyo damu, unavuja damu?
Olarrabal ometaa kepukito osarge toltau.
Sio ya kwako hiyo.
Kenino ina.
Kama wachawi wamekuzingira, usiogope, Waambie ongezekeni.
Tenikitamanaa osapuk miurihoi. Tiaki etoponata.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Lakini hatua hii ya tatu ambaye ndio nipo, kujipanga kila wakati, Hata kama umeumia, hata kama umeumia, Jipange, Jipange.
Ore ene naa ninye niretena toonkolong'i pookin. Baiki ninye nikiumiza. Teretenai ake. Teretenai ake.
Hata kama kuna mambo yameharibika, jipange, Jipange, Jipange.
Baiki netii mbaa naidipa atarruo. Teretenai ake. Teretenai ake.
Tengeneza mazingira ya kumshusha Mungu, Tengeneza mazingira ya kushusha uwepo wa Mungu, Tengeneza mazingira ya kutaka uhusiano mzuri na Mungu.
Ntibira ewuei. Nintadeunye. Nintadeunye engolon Enkai. Piiyieu pinyikaki Enkai.
Atakutengenezea watoto, atakutengenezea ndoa, atakutengenezea biashara, Atakutengenezea afya, Atakutengenezea kila kitu.
Nikintibiraki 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 esiai. Nikintibiraki afya. Nikintibiraki entoki pookin niyieu.
Sema basi amina ya Tuliokuwepo sasa hivi, sasa hivi, hata kama we mama unakaa unasema siwafundishi watoto wangu, kuna vitu siwafundishi.
Ore enakata nikitii, enakata, enakata, baiki ninye ira yeyio niton nijo nji, maiteng'en inkera ainei amu etii ntokitin nemaliki.
Ukimkuta leo huyu mtoto, huyu mtoto huyu, unaona huyu mtoto anaweza akawa anajua vitu vingi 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 zaidi vya siri kupita huyu mama, kwa sababu huyu mtoto sasa hivi anaweza akapita kwenye mtandao, si amesoma, yuko form 3, akili yake ni kwa huyu mama akimficha huyu mtoto kumfundisha, kuna vitu huyu mtoto anajua vya ndani ambayo akianza kuongea na huyu mama anafunga masikio.
Teninepu tenakata ena kerai, ena, ena, idolta ena kerai, iidim akeyiolo ntokitin kumok, nkumok naleng, nkumok tukul ne siri kupitia ena yeyio. Amu ore ena kerai iim atua mtandao, misoma ninye, form 3 etii. Ore akili enye, ore ena yeyio tenekumaki nemiteng'en, etii ntokitin naa kirorie ng'otonye neikio ng'otonye nkiyiaa.
Yaani akiongea naye tu, akiongea naye huyu mama anasema basi mimi angalia kuita oltung'ani kitu,
Tenirorie ake, sio kama nakaa na mtoto, nakaa na mtu mzima.
kwa sababu huu wakati wa utandawazi, kila kitu kiko wazi.
Amu ore enakata nikitii, Ore entoki pookin naa keboluno.
Uovu umeanikwa uko wazi, ukweli umeanikwa uko wazi.
Ore entorroni netaboluoki, Ore esipata netaboluoki.
Ni wewe kuchambua, utakayechambua ni ipi.
Iyie ake nagelu ajo kaitoni.
Leo ukimficha mtoto ukakataa kumfundisha, ukapita kila mahali kumfundisha, huyu mtoto anajifunza vitu vingi.
Tenimitiki ena kerai minteng'en, niim ewueji pookin, Akiteng'eni ena kerai ntokitin kumok.
Akiwa shuleni kuna vitu vingi anajifunza.
Etii ore etii shule niteng'eni mbaa kumok.
Akishika simu, akiwa anafanya mambo yake kwenye simu, kuna vitu vingi anakutana navyo.
Ore ake peetum esimu, egira aas imbaa Neeta mbaa kumok naatumore.
Wewe ukileta ile hekima, ile hekima, ile hekima ya analog ya huko nyuma,
Ore ake tenipiru ina hekima e tung'ani, ina hekima e kurum apa,
humfundishi huyu mtoto mambo yote.
Neminteng'enita mbaa kumok.
Huyu mtoto anakuona tu umepungukiwa.
Akidol ake ena kerai ajo iyata eng'orikinoto.
Alafu ukija kuongea naye vitu vingine, anasema ameongea na mimi hii na hii, lakini hajasema hii.
Ore piilo airorie kulie baa, Etolimuo ena ena kake eitu aliki ena.
Sasa hivi kwenye mitandao mtu anaweza kudownload chochote anachotaka kuangalia, chochote.
Ore tiatua mtandaoni, iindim atayiolo entoki pookin nayieu ping'uraa.
Mwambie jirani yako chochote.
Entoki pookin.
Hata akitaka kutafiti udongo ana download tu, anatafiti udongo.
Lakini eneyieu ping'uraa enkulupuoni,
Akitaka kutafiti hewa ana download tu, anatafiti.
teneyieu enkijape ning'uraa.
Ana Google tu, anatafiti.
Entoki pookin ning'uraa.
Akitaka kutafiti sayari yoyote.
Entoki enkolong ore kulo isoma ena meyiolo.
Sasa hawa wamesoma, sio kama hawa ambao hawajasoma. Huyu akili yake kuna vitu anafukuzia kwenye elimu.
Etii ntokitin naa kemirai tiatua enkisuma.
Kwenye elimu anayesoma kuna vitu anavyovipata.
Ore enkisuma, netii ntokitin naatumore.
Ndio maana unapokaa na watoto wako, kaa kama marafiki, ongea naye kila kitu.
Naa ninye paa tenitoni onkera inonok, totona kama, nirorie entoki pookin.
Sijui kama watu wananielewa ninachosema.
Ore kigira aning entoki,
Kaa na watoto kama marafiki, usikae kama adui.
tubutare nkera inonok anaa neeku ake abubuaki.
Wewe, alafu ukija kumwambia moja anasema kuna nyingine.
Ore pilotu nejoki etii ake enkae.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Kaa naye kama rafiki, alafu mpita huko ndani kila mahali, pita pita.
Niim ewueji pookin
Kuna wengine atakwambia bado nasema hii, kumbe niko na bibi.
Nejo kumbe kokoo ena nabotare.
Leo hata katoto kaliyezaliwa kadogo kana akili.
Enkerai kiti keeta eng'eno.
Sema amina.
Tejo amen.
Sisi wakati tulikuwa tunakuwa kipindi cha nyuma, hii rika ilikuwa haijui hela.
Ore yiok kigira abulu, enkata kurum apa, Ore ena meyiolo ninye mpisai.
Huyu mtoto akiokota hela anaweza akatupa neno la karatasi.
Kesotu mpisai nenang'aki inakata kibuluta yiok.
Wakati sisi tunakuwa haujui hela, lakini leo huyu mtoto anaweza akakuhesabia mpaka shilingi 100,000.
Miyiolo mpisai tukul. Kake ore ena nche enakata,
Huyu
aikingenakita nche mpaka elaki.
anakwambia tu 150, 100, 200, 500, 1000, 2000, 10,000, 20,000, 30,000, laki.
Nejoki Elaki.
Wewe wakati ulikuwa unakuwa unajua hela ukiwa hivi.
Kamaa inakata kibulu iyiolo mpisai papa ena kerai?
Bwana asifiwe.
Misere Olaitoriani.
Sema basi amina ya nguvu.
Tejo amen engolon.
Anajua kwa nini?
Kanyoo?
Huu wakati tuliokuwepo kila kitu kiko wazi.
Ore enakata nikitii, ore entoki pookin ebaiki ninye oloing'oni netaboluoki.
Hata shetani yuko wazi. Mungu naye yuko wazi.
Netii netaboluoki ore entoki totonie teretena kewon.
Kinachotakiwa kaa upande wa Mungu. Jipange. Jipange.
Teretena kewon.
Piga kelele, sema amina, amina.
Amen.
Wanakemea utaona wema wa Mungu.
Ukishafanya hivyo, nidol enkishui Enkai.
Tena namba idole ngishangai ndani ya Yesu.
Uone wema wa Mungu kwa jina la Yesu.
Mshike jirani yako, mwambie mfundishe watoto wako, mwambie kaa kirafiki.
Teng'ena nkera inonok. Simama kama umesikia nilichokisema.
Yesu. Simama kama umesikia nilichosema.
Nchoo enitoning'o entoki nikitolikio.
Nataka tuombe tuingie hapo kwenye kubatiza.
Ayieu nikipuo apuo aisum ina pee kibatiza.